Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kumtumia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuniteua kuwa katibu mkuu wa wizara hii. Niwaambie ukweli, sikutegemea kwamba siku moja naweza kuwa, hata kama unaweza kuotaota kuwa katibu mkuu, lakini sio katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo hii imekuwa ni surprise ya maisha yangu, to be honest. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nadhani kufikiria kwamba mimi ninaweza kuja kuongoza jopo hili ili tutende na kufikia yale ambayo yeye anapenda tufikie. Ni washukuru sana na naibu katibu mkuu kwa kunipokea. Tuliongea kwenye simu the other time, lakini baadaye ukaja ukanipokea kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana na wewe pia. Niwashukuru sana viongozi wote wa taasisi zetu. Nimeona hapa tuna taasisi 16 ambazo zote ni taasisi nyeti kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo inapoitwa Wizara ya Biashara, Viwanda na Biashara, kwa kweli tumepewa ajenda ya awamu ya tano. Ajenda ya awamu ya tano inajulikana kwamba aim ya kwake ni viwanda, lakini viwanda na biashara. Kwa hiyo tumepewa mzigo mkubwa na ni imani kubwa ambayo tumepewa kufika hapa. Nina faraja kwamba zaidi ya nusu ya wakuu wa taasisi hawa, naibu katibu mkuu, ni watu ambao ninafahamiana nao kwa ukaribu sana. Wengine walikuwa walimu wangu, wengine tunakutana kule barabarani, lakini wengine tumeshare mambo mengi sana. Kwa hiyo nina faraja sana kuwaona. Nina imani yale yote mliokuwa mnanisaidia kule, sasa tumekuja tusaidiane wote ili tuweze kwenda mbele. Tujue tu kwamba tumepewa jukumu zito sana. Mheshimiwa Rais kila anapoongea anaongea viwanda, kila anapoongea anaongea biashara, na bila kufanya hivi hatutaweza kufikia middle country level kama ambavyo tunategemea by 2025. Sasa mimi niseme tu nawashukuru. Nitakachofanya nitafanya visit angalau nizijue taasisi zangu. Nadhani nitakapokuja huko itakuwa ni wakati mzuri wa kuongea kitu ambacho ninafikiri tunaweza kuendelea kukifanya pale. Mimi sijaja kuitengua Torati. Sijaja kuitengua Torati. Torati ni mipango yetu ambayo tunayo, ambayo tumeshajiwekea. Nimekuja pia wakati mzuri na katibu mkuu kwamba ni wakati wa kuandaa budget. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunaona tunahitaji kuvi-incorporate kwenye budget kwa ajili ya mipango yetu tunaweza kuendelea nayo. Nadhani itakuwa ni wakati mwafaka sana. Tukifanya kwa pamoja, tukishirikiana, nina imani kubwa sana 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 kwamba tutatoka vizuri, na hata baada ya 2020, naleta tena, hata baada ya 2020 tutaendelea kuwa kwenye viti vyetu hivi tulivyo vikalia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, nadhani sina la ziada.
Mimi naitwa Manege Ludovic, afisa mtendaji mkuu wakala wa vipimo. Karibu sana Katibu Mkuu. Kwa heshima na taadhima, kama wengi tulivyosema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea kwa mikono miwili ujio wako katika wizara yetu, na kwa yote uliyoyasema, sisi kwa niaba ya wenzangu tunakuahidi tutashirikiana na wewe na tunakuahidi, nashukuru Mwenyezi Mungu umetamka kwamba ukuja kutengua torati, umekuja kuizidishia imani na nguvu zaidi. Na sisi Mheshimiwa Katibu Mkuu tunakuahidi tutaendelea kufanya kazi kama timu, kushirikiana na wewe ili hatimaye tuweze kufikia malengo ya taasisi zetu, wizara yetu na serikali kwa ujumla ya kwenda katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Katibu Mkuu, zaidi ya hayo niseme yote uliyoyasema sisi tumeyapokea na wengi nimeona walikuwa wana note down, na tutayapeleka kwa wenzetu kwamba tumekwenda kumpokea Katibu Mkuu, lakini keyword ni kwamba tufanye kazi kwa ushirikiano sisi sote, kwa sababu tunategemeana. Lakini wewe ni kiongozi wetu, cha msingi sisi tutambue kwamba wewe ni kiongozi wetu na sisi tutakupa ushirikiano kadri itakavyokupendeza.
Naomba niwashukuru sana sana na karibu sana Wizara ya Viwanda na Biashara.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.